An office and you blab all around. You are in an office. Huh? Hall. It's a hall. Umepata nguvu.
Usione nimekaa tu quiet hapa.
Umepata nguvu.
Nimenyamaza, si ndio?
Umepata nguvu. Si ndio? Umepata nguvu. I want my son Jaden.
Okay, I think you understand. Okay, or you can just understand. During that time, juu tulikuwa tumejua sisi wote tulikuwa aware mtoto hakuwa wetu, lakini to confuse the audience we ilibidi tufanye ka drama so that hata penye tulikuwa tumechukua mtoto, I think hata penye tulikuwa tumepeana mtoto hakuna mwenye alikuwa amejua kuwa huyu mtoto hakuwa wetu. Hakuna mwenye alikuwa anajua, but sisi peke yetu ndio tulikuwa tunajua. So tungeenda direct tuanze kuact cause tulijua direct Jane, tukaona macameras, so we knew there was some investigation yenye ilikuwa inaendelea, and that ndio sababu ikatufanya tufanye nini, tu act venye tuliact hivyo kwa upande wangu. Yeah.
So, kama mtoto hakuwa wenu, mbona ilifika mahali mlikuwa mnapigana? What was the cause of you fighting?
Linda ndiye alitoa suggestion kuwa huo mtoto inafaa tuende tumlete, na tulimchukua, ilikuwa wakati wa mchana, tukampeleka usiku. From there I think that is all.
The next question. Mbona mlisema mtoto ni wenu? Definitely, na ulikuwa unajua mtoto si wenu.
That one I knew very well. Na singeweza kupayuka. Juu once you are in that hicho kikosi, you are not allowed to give out secrets. You are not allowed to give out their secret. The secret meant for the company, their company. Okay.
Hello guys, welcome back to True KTV. I'm your host Mirriam, and it's another beautiful day. We thank the Almighty for mercies zake mchana mzima, hizo siku zote amenilinda. So definitely guys, you know what has been happening, mnajua kila kitu. And first of all, I want to start by saying I want to appreciate you guys for the negative, for the positive comments. I've been going through the comments and thank you for rectifying me. By the way, the industry I was, it's a very, very different industry with this one. So understand, it's not easy to cope, but definitely we are learning. So here today, mnajua tu, mnajua hiyo story, na definitely is a very confusing story, as you know. Story ya Kevo, Linda and whatever. Mnajua guys, tuna repeat the same thing, but mimi mwenyewe the moment I came into this office, I came into this office and things started erupting up, and to ikafikia mahali I had to go and save baby Jaden. Na definitely huyo mtoto mahali yako, the health wa. Tomorrow I'll be going there niangalie kama naweza mdonatia blood, cause condition yake ni very very worse. Zero survival. Yani sijui, I don't know, we are just praying mahali tuko, tunaomba huyo mtoto tu survive. Alikuwa ametolewa damu mingi sana, he was malnourished, akakuwa kanapewa chakula by the way. So I'm sitting down here na nikaamua why not, after wamekuja wakareveal hizo secrets, which of course I don't understand me here, but definitely tunafaa kujua ukweli, na hii ukweli lazima tuuchunguze kabisa kabisa. And we due to saizi mnajua chenye kina happen kwa kina Jay, J hajakuwa able to kukuja kwa ofisi yake to be under control. But I've decided cameras ziko hapa, tuko na equipment zote. Why can't we continue whatever Jay started? Why can't I, mbona nisimalizie chenye alianzisha, by the way? Because definitely huko ushago umeona mambo si mzuri, wamefukuzwa, but definitely wacha nisiongee hiyo part. So here we are with Kevin, and there are some questions I know you guys mnataka kumuuliza, and those questions nimezicombine zote. Leo we are going to find true answers, because I'm going to investigate and I'm going to get an answer to that mystery we don't know, because it's a mystery. I'm surprised like you guys. I'm not understanding. So, but that's why I've called Kevin here today. I clear some things for now. So, Mr. Kevin,
Hello.
habari ya kushinda?
Kwa salama.
Kwa salama kabisa.
Sana.
Ehe, umeshinda tu poa.
Kabisa.
Karibu sana.
Asante.
Umekuwaje? Sijui kama utakaribia karibia karibia uonekane, hauonekani, anaonekana?
Niko best.
Kwa best.
Hakuna mabaya. Tangu nilipotoka pale penye nilikuwa. Now I think things are just working on well. Yeah.
So, Mr. Kevin, I'm here and I'm here not joking. Si joke right now, and I want answers. Definitely good answers. So, Mr. Kevin,
Yes.
ulikuja ukatuambia mtoto ni wa mama, mlinyang'anya mtoto mama. And hiyo story bado sielewi, we want to understand very well. Unaelewa venye nasema? Tunataka ku understand it very well. I want first of all, if that clip can be played, tuanze na hiyo clip. Can I have the TV remote? Play that clip.
Si mimi nimemtoa. Tulia, tulia. Sijatoa, sijamtoa, sijamtoa, sijamtoa. Bro, sijaua, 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 sijaua.
Umeniulia mtoto. Umeniulia mtoto. Umeniulia mtoto. Umeniulia
Please, my wife, I want you to understand that. I want you to understand. Please, just understand. Just understand. Huo mtoto hata kama ameenda, si mtoto mzuri angekuwa.
Madam.
Mami.
Yes. My people. You know, tumepark pale. Bo onyesha mahali tumepark. Tumepark pale.
Si mimi. Tulia, tulia.
Can you turn back? Umeonyeshana?
Sijamtoa, sijamtoa, sijaua, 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 sijaua. Please, my wife, I want you to understand that. I want you to understand.
Cut.
Please, just understand.
Hiyo, rudisha camera on this side.
Just understand. Huo mtoto hata kama ameenda, si mtoto mzuri.
Mr. Kevin,
Yes.
I hope you have seen that clip, and I want to understand definitely why was Linda crying?
Yeah.
Yet definitely mtoto hakuwa wenu. Mbona alikuwa analia hiyo time mlipatana na Director J?
Okay, I think you understand. Okay, or you can just understand. During that time, juu tulikuwa tumejua, sisi wote tulikuwa aware mtoto hakuwa wetu, lakini to confuse the audience we ilibidi tufanye ka drama so that hata penye tulikuwa tumechukua mtoto, I think hata penye tulikuwa tumepeana mtoto hakuna mwenye alikuwa amejua kuwa huyu mtoto hakuwa wetu, hakuna mwenye alikuwa anajua, but Sisi peke yetu ndio tulikuwa tunajua. So tungeenda direct tuanze kuact cause tulijua direct Jane tukaona macameras, so we knew there was some investigation yenye ilikuwa inaendelea. And that ndio sababu ikatufanya tufanye nini? Tu act venye tuliact hivyo kwa upande wangu. Yeah.
So, kama mtoto hakuwa wenu, mbona ilifika mahali mlikuwa mnapigana? What was the cause of you fighting?
Fighting was just a drama. Si eti tulikuwa tunapigana ile. Okay, tulifought and then like 1 hour tulikuwa pamoja celebrating. So we were not fighting. We were just trying to convince the audience. Yeah.
And you're laughing.
Sometime inaweza fika mahali mtu unaweza cheka peke yako.
Wow.
So what is difficult there? And what explanation do you want?
I want a better explanation because I'm not understanding. Make me understand.
Okay, baby Jaden tulimgrab. I think I told you from the beginning that we grabbed that baby. You get it? So, tulimtoa kwa yule mayatima. Sababu iliyofanya tukamtoa, tukagrab yule mtoto, alikuwa na resemble la mtoto mwenye tulikuwa tunafanya nini? Tulikuwa tumeitishwa, mwenye alikuwa anahitajika pale. So ndiposa tulipopiga, okay, huyo mama alikuwa ni jirani, tulikuwa tukiishi pamoja, lakini akakuja akahamia pale penye ako sasa hivi. Ndiposa tukapiga hesabu tukaona the best thing we can do is just to go to grab ule mtoto so that tuende tumchukue, tufanye nini, tupate mali. Na ndipo tukafanya hivyo, tukaenda na mtoto tukapatiana, tukaanza kupata mali. Mimi huyo ndio mtoto ambaye tuliitishwa nikiwa na Linda. Huyo ndiye alikuwa the first baby mwenye tuliitishwa, na Linda ndiye alitoa suggestion kuwa huo mtoto inafaa tuende tumlete, na tulimchukua, ilikuwa wakati wa mchana, tukampeleka usiku. From there I think that is all.
The next question. Mbona mlisema mtoto ni wenu? Definitely, na ulikuwa unajua mtoto si wenu.
That one I knew very well. Na singeweza kupayuka. Juu once you are in that hicho kikosi, you are not allowed to give out secrets. You are not allowed to give out their secret. The secret meant for the company, their company. How getting? So we were just pretending in order to ndio watu waelewe kuwa enyewe mtoto ni wetu. Ndio wale wenye tulichukulia mtoto wajue enyewe, hata kama watawatch watasema mtoto ni wetu. Hicho ndicho kitu ambacho tulikifanya.
So, are you guys a real couple ama bado ni kipindi?
Haikuwa kipindi. We were really couples. But sasa kufika kuanzia vile niliamua kutoka, sioni kama tutakuwa macouple juu yeye amebaki the other side na mimi nimevuka the other side. So I don't think whether we can just run. Kila mtu atabaki akifanya vitu zake. Yeye kama ni kuua ataendelea kuua. But me, pana, in fact I'm just free. I'm very, very free.
Ndio, bado hapo sijakuelewa. Nataka you make our fans understand. They have so many questions.
It's just naguzia tu maswali zile kidogo kidogo, wako na maswali mingi sana za kukuuliza.
Yeah.
Na nataka kitu yenye unaongea hapa. Today I'm not in that mood, umezoea kuja kukuangalia ukipigana. Sina hiyo muda ya kuja kukusikiliza ukiongea nonsense. Unaelewa?
Naelewa.
So definitely huyu msichana Linda mlikutania wapi na mlijuana aje na ikafika to a point mnaenda ku grab mtoto wa wenyewe?
Okay, I think last time niliongea vile tulikutana. Linda was my girlfriend. Before nimdate alikuwa ananiambia brother yake ni mtu ako na mali aina hii aina fulani, lakini ikafika wakati fulani akakufa. So akaniambia yale mali yeye ndiye alinherit that ile yale mali yeye ndiye aliyachukua. So nami kuona hivyo nikaona mbona niachilie mtu mwenye ako na mapesa. Ndiposa tukaanza kudate na yeye, lakini tulipokuwa tukiendelea ndiposa akani invite tuende kwa church fulani Mombasa. Tukaenda pale, ile sehemu ilikuwa inaitwa hapo Mwembe Tayari. Kuna church fulani iko hapo. Hapo tulienda hapo na ndiposa waliweza kuongea na mimi, na mimi juu ya uoga, juu ya kupanic, I accepted everything. Na hiyo ndio ilifanya niingie hapo tukae pamoja na Linda. Yeah.
Endelea.
Yeah, si ndipo ilifika hapo. Mimi nikaamua tu tukae na Linda juu ya pesa.
So the moment mlikutana na Director J akawa sanitize. You know this story haieleweki. Mtoto alikuwa wenu, saizi mtoto amechange akakuwa wa mama yatima. Ama maybe ni kipindi mlikuwa mnatupiga wewe Director J na Linda ama?
Sasa hilo ni swali unauliza kweli?
Yeah.
Hiyo si swali. And I don't think kama naweza answer such a question. I won't.
I've asked a question and I need answers. First there need answers.
That is a how do we call it? A rhetorical question. It doesn't need an answer. You are asking what you are seeing. So is that a question? That is a rhetorical question. Can you try to ask a question which deserve an answer? Are you getting? Don't ask a rhetorical question, my friend.
Uko na kiburi, si ndio?
Mi sina kiburi.
Nataka nikikuuliza maswali, nimekuita hapa leo. Nikikuuliza maswali unajibu accordingly.
Maswali nilianza kuyajibu kitambo na naendelea kuyajibu.
So nimekuuliza tu swali moja na sitairudia. The moment mlimeet na Director J, mkameet na Linda, mlikuwa na Linda na wewe. Nimekuuliza tu swali simple. Yeah. The moment you met with Director J, you plus Director J and Linda, hii story haieleweki. Hata mi sielewi, nataka kuelewa. Was it a kipindi mlikuwa mnatupiga kuhusu huyu mtoto ama ni nini?
I'm telling you, and I don't want to repeat. I don't want a rhetorical equation.
Nikikwambia unajibu swali vizuri. We, We.
So what do you want?
I want answers.
That thing is flowing, and I don't see the benefit of answering such a question. Okay.
You know, unajua kazi yenye nilikuwa nafanya before nikuje hapa? You don't know, si ndio?
That is none of my business.
Utakula kula makofi kwa hii set. Utaikula ikula vizuri sana. Utakula makofi ushangae. Jibu my question accordingly.
Okay. During that time, I can't say that you are just making fun. But it was real. Mtoto tulikuwa tushapeana. Na mtoto akuwa wetu. What again do you want? What do you want? That is all.
Where is baby Sarah?
So you want me to tell you where baby Sarah is? Or do you want me to take you up to where baby Sarah is? So it is you to decide.
Answer the question accordingly. Utakula tu kofi ingine tu sahi. Sahi tu utazikula kula kwa hii set. Utazikula kula.
Baby Sarah ako huko penye tulikuwa amechukuliwa. Yeye ndiye alikuwa mtoto wa kwanza kuchukuliwa penye Baby Jayden alikuwa. Ndiye alikuwa wa kwanza. Ako huko.
And I want you today to address facing the camera. Sitaki uanze kuinama inama hivi. Kuna kitu inakusumbua kwa macho?
Kuna? Hakuna.
So where is baby Sarah?
Ako kule penye Baby Jayden alikuwa, lakini different room. Na yeye huwezi ukamchukua juu mama yake ndio kiongozi. Ndio nguvu zake. So if you are there or you attempt kwenda pale, si penye tulikuwa tumeweka Baby Jayden. But yako najua penye yako.
Oh, so the moment we went, we rescued one baby, mtoto wako Sarah ako hapo.
A different room. Hiyo room nayo huwezi access, huwezi hata jaribu kuingia. Na venye siko saa hii siwezi nikajaribu kuwapeleka kule. 'Cause like ni kama umetoka pahali fulani penye shida tena unarudi. But kama mko na uwezo wa kwenda, I can just give you direction. I have no problem with that.
Ndio ifike mahali Kevin umeokoka na ukaamua kutuenda kuturevealia where baby Jayden is. What made you to do that? Ama are you still on a mission?
If I could be on a mission, singe reveal where baby Jayden was. And I think you saw what happened last time when Linda was, when you called me, nikuje tuongee na Linda, you saw what happened. So that is the real picture. From the bottom of my heart, in fact, mimi nishatoka pale. I don't want to give false information. I usually give information with an evidence. That is the hiyo ndio kitu mi hupenda. Yeah.
Our director, is this story flowing?
Mi sisikii, lakini kama ameamua kubadilika, anaweza kuwa anasema ukweli, but we have to find out.
Mi ni mtu nimebadilika. Just believe me. And that's why I told you.
Ni nini, mbona tukuamini? Mbona sisi tukuamini?
Kama mimi singekuwa nimebadilika, singewaambia where baby Jayden is. Na pia kama ningekuwa sijabadilika, singekuja wakati mlinipigia kuwa nikuje kuongea na Linda. Singekuja.
Unajua Madam Director, kuna kitu inafanyika na hawa watu.
Yeah.
Wanakuja leo hii wamenyenyekea, hiyo siku ingine wanakuja na kiburi.
Yeah, unasikia hata bado
Leo wanakuja vizuri, hiyo siku ingine wanakuja na maneno yao. So
bado hata leo ako na kiburi na atakula kula viboko leo. We are not joking anymore. This is a matter where we have to take it to the next level. And Kevin,
Yes.
do you have any question? Naweza niuliza? Because maswali zangu bado hazijaisha.
Unataka nikuulize swali? Mi sina swali ya kuuliza. Juu nikikuuliza hakuna chenye unajua pale naweza kuulizia.
So
Okay, up to moment. Wherever Director J alitusanitize hadi sasa hivi venye nimeamua kusema ukweli. Wewe kibinafsi unasema ujani believe, yani hujaniamini. Mbona usiniamini? Juu kile chenye tulifanya ama kilifanyika hapo awali, muda umeenda, nimekuja kukileta kwa ofisi na si mtu ameniita, mimi mwenyewe nilidecide nikasema juu niliona mlishughulika na hilo jambo langu, nikaona it's better I come and give, nitoe shukrani yangu ya kipekee.
If now nataka kwenda kujua Mama Jayden, unaweza tupeleka?
Mama Jayden, eh?
The real mother, apart from you scam parents.
Okay.
The real mother.
The real mother. Nilikwambia alikuanga jirani yangu akahama, but I know where she's staying. Najua penye tulimtoa mtoto. Na hako tunakutananga na yeye lakini anionangi. So nikimuona juu whatever we tulifanya ikuwa mzuri, naweza kupeleka hadi penye yako. Kama atakubali kuongea na sisi sijui, lakini najua pahali anapokaa.
So guys, definitely I've asked the questions, some few questions you wanted them to be asked, and hii ni kesi tumeiripoti, si eti hatujairipoti, and definitely nikaona why should I not start investigating? The more we stay here, the more we do nothing, the more damage itaendelea kukosiwa na hao watu, 'cause Linda is still out there. Kuna baby Sarah, I don't know. Kuna baby Jayden anafaitia life yake kwa hospitali right now. Instincts za huyo mtoto kusurvive ni Mungu tu anajua. Tomorrow I'll be heading to the hospital to see if I can donate blood. Tuombeni tu. So, Mr. Kevin.
Yes.
Right now tunatoka sai sai sai. Nataka kwenda kuona huyo mama right now.
No problem. You can just go.